Tena wanasimulia kule kwao kwamba mziki waliokutana nayo Jangwani hapo sio poa. Unajua Yanga ameshambulia dakika 90, wachezaji wamemwagika jasho za kutosha, ni venye tu refa hakuwa upande wao. Ila kama refa angetenda haki, mwanangu Yanga zile faulu ambazo kwa ananyimwa pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu nasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Ni kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa.
Ya sare haya.
Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Si haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayapata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second box yanafungwa. Kule alifungwa goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli, yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli limetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli. Sio goli la mipango. Yeah.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndio man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man of the match hadi dunia inageuka.
Kwa hiyo tuseme Young Africans ana pointi moja sasa hivi. Anafuata Medeama kule Ghana. Unafikiri Young Africans anaweza qualify group?
Anaweza akimpiga kule Medeama akageuka naye Bongo, anavuka.
Na Medeama pia jana ameshinda.
Yaani ile kundi la Yanga ndio kundi gumu katika mashindano haya.
Ana pointi tatu.
Watu wanachukulia poa, ndio kundi gumu. Yanga amekupangiwa kwenye kundi gumu sana na wanapambana na watashinda inshallah. Kundi walilo nao Yanga ni gumu, sio kama kwetu. Si kwetu kule, yani ni michekechea mitupu, si wenyewe tu sisi tunakwama wapi?
Kwamba
Timu yetu kule, kundi letu ni wabovu watupu ndo wako mule. Yaani mtu ugenini unashinda, mtu ugenini unafungwa, yani mambo hayaeleweki, vurugu vurugu.
Okay.
Jana baada ya sare ulikuwa unasema tuna imani na benchi.
Somba Onana.
Msemaji alituambia kwamba tuna imani, alikuwa anaimba ni nyimbo ya Ahmed Ally, alikuwa anaimba kwamba tuna imani na Benchika na Benchika. Lakini kiukweli tatizo la Simba sio kocha. Kocha atakuja, alafu kitu kingine cha kigundua leo, kocha wetu sio mvumilivu. Sio mvumilivu. Ukiangalia Benchika sio mvumilivu, wewe alikuwa anarusha mikono, anawalaumu wachezaji hadi akasema kweli ipo siku atampiga mtu makofi uwanjani. Kwa wachezaji wanapocheza vile analalamika kocha, anajikunja, anaambia kocha tulia, this is Simba.
Vile Somba Onana.
Angalia sasa kila kocha anayekuja Simba ana miujiza yake. Kocha huyu amemuona Onana bonge la player, kamwanzisha, kafanya nini? Yaani kiukweli
Anazungumza Simba hapo, anacheza Simba.
Robertinho naye
Robertinho alimwamini Kibu, afadhali hata jicho lake liliona. Lakini wale aliyemuona Onana, kama ndo kocha kamuona Onana, kocha hatuna.
Labda zile ni mbinu tu za kumharibu mpinzani.
Unapo Simba sasa hivi tunahitaji matokeo. Yaani inabidi uweke full squad. Ukiangalia kikosi cha kwanza kimeanza cha pili, cha pili kimeanza cha kwanza, kikosi hakieleweki, Chama sasa hivi anakaa benchi. Yaani hata sielewi anaipanga hichi kikosi nani.
Watu wengi walikuwa wanasema Al Ahly kama atacheza na Simba vile alivyocheza Al Ahly, kama atacheza na Yanga kama alivyocheza na Simba EAFL atafunga magoli mengi. Leo vipi, kacheza vile vile
Kabadilika sana. Al Ahly leo kabadilika sana.
si yule yule?
Kati ya full mkoba cha kwanza, alafu cha pili hajakaa nyuma kama alivyokaa kwetu. Walikuwa wanapishana hivi. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Lakini kiukweli wanajeshi wa Yanga nimewakubali, wamepambana. Allah aendelee kuwatunza, wanaweza wakapata chochote kitu.
Vipi robo finali wanaenda?
Inawezekana, kwa nini siwezekana? Kila kitu kinawezekana. Kama wenyewe Al Ahly wampata suluhu hapa, Yanga anashindaje kwenda kupata ushindi kule? Kila kitu kinawezekana. Kikubwa linapokuja swala la kimataifa, tuwe wamoja, tuungane, tuombee dua timu zetu za kutoka Tanzania. Inshallah tutafika mbali.
Watu wameungana na Yanga,
Mimi nimeungana na wananchi, nimekula msuli kama hivi, lakini matokeo ndo kama hayo, basi fresh. Yeah.
ila uko sawa.
Niko vizuri.
Watu wengine wanajaribu kusema Gamondi bwana vipi, mbona hatumuelewi?
Amna, yule ni kocha mzuri tu, kwa sababu Al Ahly sio timu dhaifu kama watu wanavyofikiria. Al Ahly ni timu kubwa kwenye haya mashindano na Yanga amepambana kweli kweli. Mimi niwapongeze sana. Katoa sare na mpira akacheza.
Nafasi ya mnyama kwenda robo msimu.
Simba hapana. Ratiba yetu ni ngumu sana. Yaani kafu kama ungetupunguzia labda wakasogeza dirisha mbele, yaani wangesogeza mechi mbele hadi dirisha dogo, tungeweza kufanya chochote kitu. Lakini hadi hapa tulipofikia hali ni mbaya, kwa sababu tunamfuata Wydad na tunageuka naye.
Ndio.
Na Wydad ukiangalia anachechemea chechemea. Kwa hiyo mimi naamini kiukweli ratiba yetu ni ngumu sana. Lolote linawezekana, tukatolewa au tukashika mkia.
Kabisa.
Unaonekana huu msimu ni mgumu sana kwenu.
Msimu huu ni mgumu kwa sababu wachezaji wetu wamechoka. Labda dirisha dogo tukafanya kurescue kikosi.
Leo man of the match kwenu Simba, ulifikiri nani kidogo alikuwa anacheza vizuri?
Pale Kibu, ni Kibu tu kila siku. Ni yule yule tu mkandaji akitoka timu inakufa.
Kabisa.
Na hata alivyotoka timu ikafa. Kwa hiyo mimi nadhani kuna sababu kubwa sana ya kuvunja kile kikosi dirisha dogo.
Lakini inaonekana Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika kwenye 30
Vile vile. Kikubwa tuungane tu mashabiki. Simba akitoka kibaki Yanga tumunge mkono, Yanga akitoka kibaki Simba tumunge mkono, taifa endelee kuwakilishwa vizuri. Yeah.
Babako niko hapa.
Swali jingine?
Geuka, babako nipo hapa.
Amuuliza na swali jingine.
Umeona? Umeonaje kiwango chetu lakini?
Kiwango ni kizuri, Yanga anajituma sana. Jamani asanteni. Au mna swali lingine?
Na swali lingine.
Kipigo kinaendelea.
Huyo ndio Mchome bwana. Huyo ndio Mchome.
Neno moja kwa
Nashukuru kwa sababu nimeongea ukweli siku zote, hata akimchukia mpira anaujua, anajua kuanalyze na anajua kuna nini. Mchome, unafikiri leo kwa Yanga nani anaweza kuwa man of the match?
Pacome Zouzoua.
Hapana, sio Baka.
Baka tena. Yaani moya, sikiliza, yani ni short Yanga leo wote wamejituma sana.
Kwani unasahau? Kwani unasahau?
Pacome amekiwasha, Baka amekiwasha.
Kwani unasahau? Uso ugonjwa wako.
Yaani sio Aziz Ki hao, yani wote wachezaji wa Yanga wanajituma sana. Mimi niwapongeze, inshallah mmefanya kitu kikubwa sana.
Asante sana.